Walikuwa wameweka hizo rekodi kwamba Lissu aumbuke, alafu vipande vile wavitoe kwenye public kwamba onekane Lissu amefanya makosa.
Ndio.
Sasa Lissu naye sitaki kutoa majibu yake, alipokuja na majibu yake sasa ile mikanda ile haikutoka tena kwenye public kwa sababu
Vingi viligundulika.
na yeye viligundulika vingi sana, akaibua mambo mengi. Kwa hiyo hata ile recording yote ikafanya nini? Si ndio sasa mtu anaondoa zengwe sasa kwamba lazima aondoke. Kwa hiyo ilitengenezwa kwamba Msigwa lazima aondoke, Heche aondoke, Tundu Lissu aondoke, Wenje aondoke, Lema aondoke.
Ndio.
Kulikuwa na mikakati hiyo. Kwa hiyo wa kwanza nikawa natakiwa mimi niondoke.
Peter Msigwa, mwanasiasa aliyewahi kuwa mwanachama wa Chadema na sasa mwanachama kindakindaki wa CCM, Msigwa amefichua masuala mazito yanayohusu kile kinachoendelea ndani ya Chadema, ikiwa ni pamoja na madai ya rushwa, mikakati ya kuondoa wanachama maarufu na sintofahamu wakati wa uchaguzi ndani ya chama hicho. Peter Msigwa amefunguka kwa kusema kulikuwa na mikakati ya siri ndani ya Chadema inayolenga kuwaondoa wanachama maarufu kama yeye, Tundu Lissu, John Heche, Wenje na Godbless Lema. Katika mahojiano yake, Msigwa alisema wazi, kulikuwa na mipango maalumu ya kuhakikisha kwamba hawa wanachama wanaondolewa. Nilikuwa wa kwanza katika orodha hiyo. Msigwa alieleza jinsi alivyotengenezewa mazingira magumu yaliyomlazimu kuondoka. Pia alidai kulikuwa na mipango ya kupika video na rekodi za kuwadhalilisha wanachama kama Tundu Lissu aliyefanyiwa hivyo, waliokuwa wakionekana kama wapinzani wa uongozi wa juu wa chama. Katika kikao hicho, Msigwa alisema mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliagiza kamera kuwashwa ili Tundu Lissu awekwe kitimoto. Msigwa amesema alikataa uamuzi huo na kulaani hatua za kumwandama Lissu kwa masuala ambayo yangeweza kumalizwa kwa njia za uwazi na heshima. Msigwa alirudi nyuma na kuzungumzia wakati wa uchaguzi wa kanda alipochuana na wenzake. Alisema, nilikwenda kwenye uchaguzi nikiwa tayari nimewasilisha malalamiko. Hata Tundu Lissu alikemea rushwa ndani ya chama, lakini badala ya kuchukua hatua dhidi ya rushwa, uongozi ulitengeneza mazingira ya kumwandama. Msigwa anadai kuwa Lissu alifikishwa kwenye kamati kuu kwa madai ya kuzungumzia rushwa hadharani badala ya kumaliza swala hilo ndani ya chama. Msigwa pia alifichua mambo ya kushangaza kuhusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Alidai kuwa mwenyekiti aliwahi kuhutubia mkutano akiwa amelewa mkoani Mwanza, lakini hakuwahi kuchukuliwa hatua yoyote. Kauli ya Peter Msigwa zinaibua maswali mengi kuhusu uongozi ndani ya Chadema. Je, ni kweli kuwa mikakati ya kumwondoa Tundu Lissu na wengine ilikuwepo? Je, upinzani ushakufa? Wakati Msigwa sasa akiwa ndani ya CCM, kauli zake zinaweza kuchukuliwa kama njama za kukihujumu Chadema. Tupa maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Usisahau kusubscribe Wananchi TV ili upate taarifa zaidi za uchambuzi wa kisiasa. Asante kwa kutazama.
Ukiwa mchungaji alafu kawa mbunge, ubunge ukichukuliwa, si unarudi kwenye kazi yako ya uchungaji? Sasa nimepita naulizia mchungaji kanisa lake liko wapi, angalau nipate maombi kabla ya kuja kwenye mkutano.
Sasa kumbe hata kanisa hana tena. Kwa hiyo wana Iringa nyinyi mmemnyang'anya vyote viwili. Mmemnyang'anya ubunge, mkamnyang'anya na uchungaji. Lakini Msigwa ni miongoni mwa watu wachache ambao huwa wanatambua pia na kuheshimu kazi za watu wengine. Au mimi hampe, unajua shida yangu mimi ni moja, huwa nasema kile ninachokiamini. Na kama mnakumbuka hata wakati mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa kwenye kampeni ya Royal Tour, Msigwa alijitokeza na kusema hili jambo ni jema, lazima tuliunge mkono. Na mimi ninavyoamini hata kula aliko Chadema ilikuwa ni njia tu ya kutafuta maisha. Kwa sababu kila nikimtazama sioni kama anafanana nao. Anafanana nao kweli? Hafanani nao, si ndio?